Asubuhi hii hapa jua la kuchomoza. Nimepata hii
Parcel,
hapa kwa ajili ya kuku, kwa ajili ya kuku hii asubuhi humo kwenye
parcel.
Tylodox pamoja na multivitamin kwa ajili ya hawa kuku. Ukiangalia hapa kuna aina fulani hivi ya hii fence ambayo imeongezeka hapa. Hii ni kwa sababu ya kuwafanya hawa kuku waweze kutoka nje. Hapa kuna kwa sasa kuna mifumo miwili. Mwanzo kulikuwa kuna hawa kuku ambao walikuwa muda wote wanakaa ndani. Hawa hapa kuku walikuwa muda wote wanakaa ndani. Nataka nieleze nini kwenye hii video? Ninataka nikueleze umuhimu wa kufanya walau hata nusu ya free range kama mazingira hayataruhusu kabisa kufanya free range kama ambavyo hawa kuku wanafanya. Moja ya faida ya free range iliyokamilika ni kwamba unapunguza bajeti ya chakula, unapunguza bajeti ya chakula, hawa kuku wanapata chakula kidogo na kingine wanajitafutia. Faida ya pili pia inajenga afya fulani hivi kwa kuku. Kuku ambaye anafungiwa ndani na kuku ambaye yupo kwenye free range ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa mfano mimi hapa huwa ninafanya hii nusu, afu pia huwa ninafanya free range kwa sababu hawa kuku nilishindwa kuwatoa nje mapema, nilikosa uzio kama huu. Sasa nimeutengeneza na nimewachelewesha. Unaweza ukatazama kuku hawa huku, ambapo hawa saizi hapa nje pameloana, ndio maana bado hawajatoka. Mazingira kama haya, aka ni kaeneo kadogo sana, aka hapa ni kaeneo kadogo sana ambako huwa wanatoka haya mazingira. Kwa hiyo wana humu ndani, wanakaa humu ndani, lakini kuna muda mlango ule pale unafunguliwa ili waweze kutoka hapa nje. Hii imebadilisha sana afya yao. Yaani ukiwaangalia hawa kuku hawa hapa ambao walikuwa wana uwezo wa kutoka nje hapo, wanafanya hiyo nusu ya free range, japo budget ya chakula ni kwa ajili ya jua na kutembea, kunyosha hivyo kufanya mazoezi. Na ukiangalia hawa hapa ambao walikuwa ndani muda wote, hawa ambao walikuwa ndani muda wote, yani afya zao ni tofauti, wakati ni batch moja, wote wamekuja kwa pamoja, lakini ulikuwa ukiwaangalia unakuta afya zao ni tofauti kabisa. Na hawa bado ni wadogo, siwezi nikawa expose nje kabisa kama ambavyo nimefanya hivi. Hawa wanao uwezo, ukifika tu jioni wanarudi wanaenda ndani kulala. Kwa hiyo jamani, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuku kuwafanyia kama unafuga hivi kawaida, basi kuna uzuri wa kufanya kuku watoke ndani ya banda waende kuokota nje. Kuna ile serious commercial farm watu wanafugia ndani mwanzo mwisho, na kuna baadhi ya kuku ukiwafugia nje haileti maana. Kwa mfano hawa layers, hawa labda broiler huwezi ukasema kwamba kwa muda mfupi ambao wanakaa umfugie na nje. Hawa chotara na kuku wa kienyeji ndio wanahitaji sana mazingira ya kufugiwa nje. Kwa hiyo chotara na kuku wa kienyeji wanahitaji sana sana mazingira ya kutoka nje, kutembea. Kutembea nje kama hivi. Ili eneo kwao ni kubwa sana, ili eneo ni kubwa sana. Kwanza nimewatenganisha Kuzuia baadhi ya magonjwa na hawa hapa nje, na hawa ambao wapo free range. Maanake hawa unakuta kuna bata hapa, kuna bata kama hivi, unaweza ukaona wakichangamana na hawa, basi unaweza ukategemea magonjwa ambayo yapo serious. Lakini hapa ninatofautisha humu ndani na hapa nje. Kwa hiyo point ni moja, ni kwamba unaweza ukatengeneza kitu kama hichi hapa kwenye banda lako, ukapiga waya. Huu waya kama ni gharama sana, basi unaweza ukatumia kama hii haina gharama sana. Hii hapa haina gharama sana, ukatumia kwa ajili ya kuku wako kuachia ka eneo fulani. Lakini kama maeneo ni rafiki zaidi, basi ni vizuri ukawaachia kabisa kama hivi. Na kama una idadi ndogo ya kuku, basi ukiwaachia hivi wanakuwa wana afya bora.